Mhubiri wa kanisa la Neno Evangelism James Maina Ng'ang'a ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho katika mahakama ya Limuru. Ng'ang'a ambaye amekuwa akikabiliwa na mashtaka ya kusababisha mauaji ameachiliwa baada ya kulala korokoroni kwa siku mbili. Ng'ang'a anakabiliwa na mashtaka manne yakiwemo kusababisha kifo cha Mercy Njeri mwezi uliopita wa Julai, kutoa taarifa za uongo, kuendesha gari kiholela na pia kupanga njama na maafisa wa polisi kuepuka mkono wa sheria na haki. Maafisa hao Patrick Baya na Christopher Nzilu walifikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja au mdhamini wa kiasi sawa na hicho au shilingi 50,000 pesa taslimu kila mmoja.
In reference to the charge of failing to report an accident contrary to section 73, subsection 3, as read in section 75 of the Traffic Act Cap 403 Laws of Kenya. On the 26th day of July 2015 at about 5:45 along Naivasha.
Na mtazamaji, taifa kila wakati huwa likizungumzia haki za wanahabari, lakini hii leo haki hizo zimekiukwa. Kivipi? Wakati mchungaji James Ng'ang'a akiwa mahakamani Limuru, walinzi wa boma lake mtaani Karen waliwashambulia na kuwajeruhi wanahabari wa KTN walipofika hapo kufuatilia habari za wizi katika boma hilo. Mwanahabari Michelle Ngele na mpiga picha wa KTN Tom Nyongesa walivamiwa na walinzi hao walipokuwa wamefika kufuatilia habari kuwa boma la mchungaji huyo ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa muda sasa lilikuwa limevamiwa usiku wa kuamkia leo na mali ya thamani isiyojulikana kuibwa. Walinzi hao walichukua pia kamera ya KTN.
Sasa nilienda hapo kuchukua shots kwa hii hapo ndani kuangalia from the behind the gate kuangalia huko, nikaona watu wanafungua mlango. Kufungua hivi nikaona mtu wa kwanza ako na panga, wa pili anakuja sijui ilikuwa rungu ama nini, alafu wa tatu alikuwa kitu kama rungu. Walitoka more than five guys. Wakaanza kunifukuza mimi nikakosa njia, alafu mmoja yake akanifikia akanitega, nikaanguka. Kuanguka hivyo wakaanza kunipiga hapa huko nyuma, alafu hapo akachukua kamera akarudi hapo nayo huko ndani.
Ile kitu amesema ni kwamba as long as you are here,
Yeah.
they are not coming out. Kwa hivyo simufanye mzuri muondoke so that we can do the next time.
Hata mimi nilikuwa nafikiria mtoke hapo kwanza, mtoke hapo kwanza, aongee na mkubwa saa hii.
Sababu ukija hapa tutainterfere.